Kinara wa ODM Raila Odinga akimsuta naibu rais William Ruto na mfumo wa uchumi anaopigia debe. Odinga ambaye alizungumza katika mazishi ya mwanzilishi wa kampuni ya MoloLine Kibira Muchai katika kaunti ya Nakuru alisema kwamba Wakenya wanahitaji zaidi ya ajira kama anavyotueleza Maryanne Nyambura.
Cheche za siasa zilisheheni kwenye mazishi ya mfanyibiashara na mwanzilishi wa kampuni ya magari ya umma ya MoloLine katika eneo la Elburgon, Molo, kaunti ya Nakuru. Kinara wa ODM Raila Odinga alitumia fursa hiyo kuweka peupe azimio lake kwa Wakenya na hata kuwasuta wapinzani wake.
Sasa papa papa ile shamba amenyakua, sijui papa ile nini, sijui amejua hoteli pale pa, sijui ni wapi ile helikopta amenunua ile kadhalika, alafu anakuja kuambia wewe yeye ni maskini, mimi maskini kama wewe.
Odinga akionekana kumlenga naibu rais na kampeni zake za kubadilisha uchumi kupitia kwa mfumo wa bottom up.
Kazi iwe kazi ya maana. Mimi nataka kuona vijana wetu wanafanya kazi wa maana. Nimeongea kwa kirefu na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Yeye anajua pale mvua iliwapiga. Okay? Lakini sasa hawa sasa wanakuambia wewe kazi ni kazi. Hawa watoto ambao uliahidi laptop sasa wanakwenda kufanya secondary na sasa bado hiyo laptop hawajaona. Na unasema kazi ni kazi.
Viongozi mbalimbali wanaomuunga mkono kinara wa ODM wakitaka wapinzani kumpa heshima kiongozi huyo.
Baba ni mtu ambaye ameona mengi. Wajana hii wanasiasa saa hizi wamekuja siku hizi hii ya kama Chinese wanatembea kila pahali. Hii China, hii China. Hii watu original hii ya German. Wajana hii Chinese.
Lazima tuheshimu baba, kwa sababu baba mwenyewe kumwambia oh, hapa hatutaki mawe itupwe, hiyo ni kukosea baba heshima. Na ukitaka kuheshimiwa kama mtu wa siasa, lazima pia wewe uheshimu wale wazee ambao wamefanya kazi, ambao hata ukiishi miaka 50 juu huwezi kufika pale baba amefika.
Undugu ni kufaana. When we needed you, you are there. You kept the country going. The bills in parliament were going. Mambo ya budget ikapita. Na mimi mwenyewe binafsi nimepiga kura sasa karibu mara 5 ama 6. Na katika hiyo miaka yote mimi sijaipigia wewe kura. But in the coming year, I see that changing.
Yule ambaye atakuja kuomba kura ya rais asitucombine na watu wa Mount Kenya.
Watu wa Molo, Nakuru County in general. Yani tumetoka ile that time ya kusema competition is based on tribe, is based on region, sijui umetoka wapi, wewe ni tribe gani. Hapana, tuletee your vision, tutaangalia zote and then we shall pick the best.
Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen.